Naitwa Eymer Reuben. Huu ni wimbo wangu unakuja, unaitwa Usikate Tamaa. Nimeimba na Ondwa Matias. Ni wimbo wa hip hop, gospel hip hop. Nyimbo inaitwa Usikate Tamaa kwa sababu ku encourage watu ambao wamepoteza tumaini lao. Kuna watu wamekutana na matatizo yamewafanya wengine mpaka wamejiua, wengine wameharibu maisha yao. Sasa wimbo umekuja ili kuwahamasisha wale watu ambao aidha wanapitia kwenye mambo ambayo wengine walipoteza maisha kwa ajili ya hayo mambo, lakini wimbo umekuja ili kwamba kuambia alipo tumaini, kwamba wasikate tamaa, wasonge mbele. Ya gospel hip hop kwa sababu ni mziki ambao unapendwa na watu aina tofauti, hasa vijana, na mimi lengo langu kubwa ni kuzungumza na vijana kwa sababu wanaoumizwa wengi wao ni vijana. Kwa hiyo nimefanya gospel ili kwamba uwafikie vijana.
Wengi wanafahamu kuwa waimba hip hop wengi ni wavuta bangi. Je, kwa upande wako ikoje hiyo?
Hapana, ni fikra tu za watu, lakini mimi siamini hivyo kwamba wengi ni wavuta bangi. Hapana, sio wavuta bangi, ila ni mziki, kwa sababu unajua ni mziki umetoka mbinguni na chochote kinachofanyika duniani kwamba mbinguni pia kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo hip hop ni mziki kama mziki wa aina nyingine. Shukrani zangu za dhati, kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa sababu ndo amewezesha mimi kukamilisha hii kazi na kukamilisha hii video na audio, kwa maana kuna changamoto nyingi nimepitia, kama asingekuwa ni Mungu ni kwamba nisingeweza kufanikisha. Lakini pia naomba nimshukuru Ondwa Matias ambaye alikubali kwa dhati pasipo gharama zozote kushirikiana nami katika nyimbo hii. Tatu, pia naomba nimshukuru producer wangu Makalizim ambaye ameshiriki kwa aina nyingine kufanya hii nyimbo ikakamilika. Lengo langu kubwa ni kwamba mziki wangu wafikie watu kwa aina yoyote ile, ndio lengo kubwa, kwamba mziki ufike kwa kila rika, kwa kila mtu ufike pale ambako Mungu atanisaidia kufika. Lakini lengo kubwa ni kwamba mziki wafikie watu, watu wakae tayari, chochote ambacho naweza kusema ni kwamba watu wakae tayari, wanipokee, wanipe sapoti. Kuna vitu vingi vipya na vizuri vinakuja. Kwa hiyo naomba wadau wa gospel na wa aina yoyote ile, iwe ni gospel hip hop, ni gospel kawaida, wakae tayari na wanisupport katika kitu ambacho nakifanya.